وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم اغن كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكس كل عريان. اللهم اشف كل مريض. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اقض عنا دينا وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، وأطلق بالقرآن لساني، ونور بالقرآن بصري، وأعني علي ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبه وما تأخر ويتم نعمته عليك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد. أيها المباركون, wapenzi wazee wangu pamoja na vijana wenzangu, tusemeni alhamdulillah. Kwa nini nasema tusemeni alhamdulillah? Hakuna neema kubwa katika maisha ya mwanadamu kama neema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala habibi Muhammad. Ufurahi moyo wangu atajapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi, haki yeye pendo langu, wala sina taradudi. Hebu nanyi ndugu zangu, mswalieni Muhammadi, mswalieni Muhammadi, tumswalie mtume. Sallu alayhi wasallama, sallu alayhi wasallama, sallu ala nabii. Ilileta nuru kwa wale ambao walikuwa washairi kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allah. Na hii ni neema kubwa. Neema ya pili, tunashukuru alhamdulillah, tumesomewa Qur'an kwa sauti iliyokuwa nzuri, na alhamdulillah, Mungu amlipe kijana huyu aliyoisoma Qur'ani hii. Nabii Daud alikuwa kapewa sauti ilikuwa ni ahsani nzuri sana. Alikuwa akisoma zile Zabur, wale ndege walikuwa wakisimama mpaka wanachoka, wanakunja bawa moja mpaka ndege anakufa hapo hapo kwa sababu ya kusikia. Na Mtume Muhammad alipewa sauti nzuri, na sisi tunamuomba Mungu atujalie tupate sauti nzuri duniani na kesho akhera. Siku moja, kuonyesha ukubwa wa sharafu ya Mtume Muhammad na ali za Bwana Mtume, kuna mwana mmoja alikuwa ni tabi'in, alikuwa imani yake kali sana. Alilala katika usingizi wake akamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi, turuzuku kumuona Mtume, ya Allah. Kumuona Mtume kuna kazi kubwa, ikhwan. Ayuha almubarakun, kumuona Mtume sio jambo rahisi. Kumuona tukiongozwa dunia.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatina bidani wa shifaiha wa nuri al-absari wa dhiyaiha. Kumuona mtume si jambo rahisi. Huyu bwana akamwona mtume katika usingizi wake, na mtume anasema man raani fil manami faqad raani fil yaqdha, au man raani fil manami faqad raani haqq fa inna ash-shaytanu la yatamathalu bi. Aliyoniona mimi katika usingizi ameniona kweli, hakika ya shetani hawezi kujifananiza na mimi Muhammad ibn Abdullah. Alimuona huyu mtume amekuja na message, ujumbe, anamwambia risala, nenda kwa majusi yuko mji wa Damashq, mwambie yeye atakuwa pamoja na mimi peponi. Salu ala nabi. Angalia, kuwa peponi na bwana mtume sio jambo rahisi. Kuna hadithi leo nitaitoa, sahaba jinsi alivyotaka awe karibu peponi na bwana mtume. Mungu aniwafikie insha Allah kwa baraka za wazee wa msikiti huu. Msikiti masha Allah, mzee wetu Said Ali kafanya kazi kubwa, Mwenyezi Mungu amrahamu huko aliko, shughuli kubwa amefanya, na masha Allah vijana wake amewapa ilmu, na Mwenyezi Mungu awabariki vijana wake na wale ambao wote walikuwa hapa insha Allah. Basi yule kijana alipokuwa ameota ndoto ile akasema, ah, hii ndoto kweli itakuwa ina kitu. Akamepuuza. Mara ya pili akamwona tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaja kwa sura nyingine, akaambia mbona hujaupeleka ujumbe wangu? Akaambia, ah, ya Rasulullah, nitaupeleka. Akawa amedharau. Mara ya tatu akamwona Mtume anamwambia nenda kapeleke ujumbe wangu katika mji wa Damishki kwa mtu majusi, kamwambie yeye atakuwa pamoja na mimi peponi. Kijana akastaajabu, Mtume ni kweli, vipi majusi ataingia peponi na hajasilimu? La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Fa idha rahimta fa anta ummun au abun, hadhani fi dunya huma ar-ruhamau, wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'aru an-nadiyati walilqulubi baka'u. Ya man lahu al-akhlaqu ma tahwa al-ula minha wama yata'ashshaku al-kubara'u, zanatuka fi khuluqin 'azim shama'ilun yughra bihinna wa yula'u al-kurama'u. Walau anna al-insana taghayyara millatan لاختار إلا دينك الفقراء. المصلحون أصابع جميت يدا هي أنت بل أنت يد بيضاء. صلوا على حبيب محمد. Huyo ndo mtume. Hii ndio nuru na ya ulimwengu wetu. Na leo tunashukuru tuko katika msikiti Masjid Salihin, na Mungu atujalie tuwe salihun insha Allah. Akafunga safari. Jamani, mnapokuwa namzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua picha, kuwa na hamu kumwona Mtume, fungua kifua chako, mwambie ya Rabbi, Rabbi nipe mahaba kumwona Mtume, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Fungua moyo wako, moyo wako, jilazimishe, sema ya Rabbi, silali bila kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashraf khalqillah ala al-itlaq. George Bernard Shaw anasema hakuna wa mwanzo wala mwisho kama Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume si mtu maskhara, si mtu maskhara kabisa. Akafunga safari kwa ujumbe wa bwana Mtume mpaka Damishq. Alipofika Damishq, anauliza nyumba ya huyo alofahamishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anaambiwa anakuta nyumba ya kasri complex, nyumba kubwa. Akaambiwa huyo mtu uliokuwa umefahamishwa mwenyewe nyumba yake ndio hii hapa. Kaambiwa siku ya leo ni siku ambayo wanawaalika wageni kabila yake yote ya Kimajusi, wanakuja kula chakula kwake. Basi watu wamejikusanya, akapiga hodi, akafunguliwa mlango, akasema shida yangu na haja yangu namtaka mkuu kiongozi wa huyu Majusi. Akaulizwa man anta, akasema ana muslim, nini Muislamu. Akaambiwa kwani hujui kama sisi ni Majusi? Akasema ajal, nafahamu vizuri. Akasema lakini namtaka kiongozi wenu. Yule kiongozi akaja, anaonekana anatabasamu. Aliposogea karibu, akamwambia na kusalimia kwa mamkizi ambayo yanastahiki kusalimiwa. Akaambia na mimi nimeyapokea, karibu pite ndani.
Akamwambia, ujumbe wangu nimepewa habari na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa wewe utakuwa naye peponi. Majusi alishtuka, akaambia, wewe unajua kama mimi majusi? Akaambia najua, lakini mtume kashasema. Akaambia, ala, mtume wenu anasema naam, raaitu fil manam, nimemwona katika usingizi. Akaambia ajal, kakwambia hivyo hakika. Akaanza kupiga kelele, akasema laqad ajaba duaahu, laqad ajaba duaahu, huyu bwana dua yake imejibiwa, dua yake imejibiwa. Yule kijana akastaajabu, nini sasa kilotokea? Akaingia ndani akamwambia mke wake, munzul au munzul an, tangu sasa hivi mimi na wewe mke wangu alaihi haram, ni haram, mimi sio mume wako tena. Angalia imani inavyofanya, imani inapoingia katika moyo wa binadamu, angalia imani inapojaa katika moyo wa binadamu inabadilisha hali na moyo, kile ambacho moyo mfano kama sponji. Sponji ukilitia ndani ya maziwa ukilikamua utatoa nini? Maziwa. Ukitia ndani ya maji ukilikamua utatoa nini? Maji. Na moyo kadri utakavyolisha imani, siku ambayo utakamuliwa roho yako kitatoka kile ambacho ulichokuwa umekilisha na ulichokikuza. Mimi na wewe nini tulokilisha na tulokikuza? Ayuha almubarakun. Anamwambia mke wake, mimi na wewe kuanzia leo haramu. Anamuuliza nini? Anaambia laqad aslamtu, nishasilimu, hufai. Bibi yake mke wake akaambia, na mimi mume wangu niko nyuma yako, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baada ya pale akatoka akaenda kwa mtoto wake wa kike ambaye alikuja na bwana wake, akaambia mke, mwanangu mimi hufai kunirithi, haramu. Akamuuliza, ya abati limadha? Akaambia laqad aslamtu, nimeshasilimu, kwa hiyo huwezi. Mtoto akasema wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah na Muhammad. Mume wake akasilimu, akaenda kwa mtoto wa kiume akawaambia, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, ya Rab, ya habib alqulubi tibihi yatadawa kulli dhi sakhmin fa ni'ma at-tabib, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Akawaambia watoto wake wa kiume, mie na nyie haramu. Watoto wakamwambia kwa nini? Akaambia laqad aslamtu, nimesilimu. Watoto wakasema nashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Taamal hiki kisa. Akaenda kwa watu wote alioalika chakula, na kila siku tunaambiwa man fadhalak sayyiduk, alokufadhili ni nani? Man malaka batnuk malak aqluk, alomiliki tumbo lako amemiliki nini? Akili yako. Akaenda kwa kabila nzima pale, akaambia nyie kula kwangu chakula kuanzia leo ifai. Akaambia kwa nini? Akasema laqad aslamtu wattaba'tu Muhammad sallallahu. Wakaambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wakasilimu. Baada ya kusilimu ile majusi yote ikawa Waislamu. Najua kwa nini? Sasa hapa ndo nataka mfungue masikio yenu. Yule kijana akamwambia Sheikh, ulipokuwa nimekupa hii habari kwa mtume amesema wewe utakuwa naye peponi, ulisema laqad ajaba duaahu, laqad ajaba duaahu, dua yake imejibu. Akasema naam, naam, ajal ajal, inna wa'da Allahi haqq, waadi wa Mungu ni wa haki kabisa. Akamuuliza limadha, kwa nini? Anasema hapo kando kuna nyumba ya mayatima ya ali baiti Rasulillah. Jamaa za bwana mtume wapo wapo, lakini hali zao ngumu sana, maskini. Baba yao alifariki kitambo. Siku nilivyokuwa napika chakula wanakaa siku tatu hawali watoto hawa. Akaja mama yao akasema, naomba unapopika chakula chako harufu yako isiwe inatokeza wakasikia watoto wangu wanafunga mawe katika matumbo yao. Ikhwan, watu wangapi wanalala na njaa? Sisi tuna stoki tumeweka ndani. Anasema ilinijia imani nikabeba chakula cha mwezi mzima nikampelekea mama yule na watoto wake wa jamii na damu ya mtume. Yule mama na wale watoto wakainua mikono akasema, ya Rabbi mjalie ingie peponi na babu yetu, ya Rabbi mjalie. Mtume amekuja usingizini. Ya Rabbi mjalie ingie peponi na babu yetu kwa wema alotufanyia. Tunafunga mawe leo anatupa chakula.
Wallahi Rasulullah anakuja anampa bishara, anasema huyu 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 huyu, kwa sababu ya mahaba ya kuwapenda watu wangu, wallahi anapata bishara ya Uislamu. Sallu ala nabii. Fama haluna ma ali bait rasulillah. Mtume anakufa anasema usikum bin nisai khaira, usikum bisala, usikum min ali bait rasulillah. Fama haluna. Ikhwan, nataka kila mmoja amshe hisia zake na fikra zake, afikirie hii ndio jamii aliyokuwa ametuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mada ambayo nilikuwa nataka kuzungumzia, hii ilikuwa shukurani ya kuonyesha Mtume ni nuru kwetu. Mada nilikuwa nataka kuizungumzia ni kupeni story kidogo fupi. Kulikuwa kuna mtu ana marafiki watatu. Marafiki watatu hawa, mmoja alimpenda sana katika moyo wake na nafsi yake, alimuweka katika moyo ni mfano kama anavyohifadhi macho yake. Mwingine wa pili, hichi kisa kina ibra ndani yake, kinanihusu mimi mzungumzaji na wewe na yule ambaye atakayesikia ujumbe huu, na Mungu ajalie maneno yatoke qalbin ila qalbi insha Allah. Na hii ndio uhalisia wa mambo. Maneno yanapotoka katika moyo yanaingia katika moyo, na maneno yanapotoka katika kinywa kwa kutafuta mambo ya kidunia, basi yanaingia huko, yanatokea upande wa pili. Mimi nazungumza hapa, lastu alimin walakin ana talibul ilm, sio mwanachuoni wala si msomi. Ana dhaifun hagirun muhrigun fi bahari dhunub, si lolote si chochote, lakini nafikisha, nahitaji dua zenu, Mungu atufikishe insha Allah. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani mwenye neno zuri isipokuwa yule ambaye anaita watu kwa Allah, anawaambia njoni njoni, kisha akaambia mimi ni katika Waislamu, kisha akafanya matendo. Na kwa nini kazi hii najivunia, kazi ya da'wa najivunia? Kwa nini? Siku moja nilipokuwa nataka kwenda katika da'wa fi sabilillah, nikatoka na kijana mmoja mdogo sana, umri wake alikuwa miaka 13 12. Nimeenda naye, yule kijana alikuwa ananipenda sana, na Sheikh Muhammad, wallah hata nita Sheikh wakati mimi si Sheikh, ana talibul ilm lastu Sheikh, lakini Mungu anifikishe insha Allah. Nikamwambia kul Muhammad, sema Muhammad. Akanambia siwezi, basi Ustadh Muhammad. Akanambia wallahi nataka nifanye da'wa kama wewe kisha nikamfanyie babangu. Angalia, mtoto anatoa dini msikitini, anaipeleka wapi? Nyumbani. Na hii ndio faida. Kaambia inshallah Mwenyezi Mungu atakuwafikisha. Akanambia usiniambie hivyo, niguse kwenye kifua kisha niombee dua. Wewe dua yako hairudi. Nikasema astaghfirullah, la haula wala quwwata illa billah. Umejuaje? Anasema wewe umeanza dawa zamani. Nikasema Mungu atujalie tukubali inshallah. Angalia mtoto mdogo ananifikiria mimi. Mtoto kweli nikamwombea dua kama alivyotaka, akarudi nyumbani kwao. Alipofika anaambia baba, hebu na sisi tutoke kama vile anavyotoka Ustadh Muhammad magharibi au alasiri, ile jaula jaula jaula, tutoke kidogo. Baba akaambia ndo nini mwanangu, ndo nini? Mtoto akamlazimisha. Baba akataka kumuonyesha mapenzi kwa mwanawe ampenda, wacha nitoke naye. Baada ya kusali la asiri wakatoka kidogo, wanazungukia kujua hali za majirani, kujua nani kaja msikitini, nani hajaja. Mzee ilipofika 11:30 akaanza kusikia baridi, anasikia baridi, akiambia mwanangu nimechoka, wacha niende nyumbani nikapumzike. Anarudi nyumbani, amekaa kitako, anatolewa roho yake yule baba. Analia, anasema hii jaula moja tu ndo thawabu zote hizi, jaula moja tu, jengi kwa muda wote natumia dini, jaula moja tu ndo baraka zote hizi, jaula moja tu. Oh, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtume anasema atakayetoka asubuhi kidogo na jioni kidogo, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vile kumo ndani ya dunia. Mzee anapata istishhad, shahada kwa jaula moja tu ya alasiri kwa sindikizo la mtoto wake. Mwingine tunawaambia hao, tena nataka kwenda kwenye da'wa 40 days, siku 40 tutoke Ramadhani, angalau tukakumbusha watu vijijini na wapi na nafsi zetu kuzilea. Akamwambia mke wake, mke wangu natoka, nataka kwenda katika njia ya Allah.
Kumtumikia Mungu, kuwafikisha watu kilima ya da'wa, bi amwali wa nafsi, kwa mali yangu na nafsi yangu. Mke wake akamwambia, mume wangu, kila siku naenda katika dawa, lakini leo ukitoa mguu wako na mimi insha Allah na natoka. Akamwambia, mke wangu, nasema hakika? Akasema naam. Yule bwana akamwambia sirudi nyuma, akakunja mzigo wake. Alipokunja mzigo wake ile anatoka, na mwanamke akatoka, ana watoto wa kiume ndani wamelala. Akaenda dawa, mkewe akafunga mlango akaenda. Amemaliza dawa yake siku 40, anarudi anaenda kwa nyumbani kwake, anakuta pana kufuli. Akasema, mke wangu yuko wapi? Ndio alitoka kweli. Akaenda kwa shopkeeper, muuza duka kando, akamwambia vipi mke wangu? Anaambia ile siku ulotoka na mkeo katoka, watoto kawaacha ndani. Baba akaanza kulia, nafikiria, lakini imani inatengeneza iman, iman, mal iman, al iman an tu'minu billahi wa rasulih. Imani inatengeneza mambo makubwa. Iman sio kitu rahisi jamani. Imani haiuzi marikiti wala supermarket. Imani haiuzi katika maduka. Imani inatakiwa utumie juhudi na mihanga. Anasema billahi alaik, naamini Mwenyezi Mungu hawezi kuniacha, naamini 100%. Angalia imani, anaambia nipe funguo, anachukua funguo, anafungua nyumba yake, watoto wake ndio siku ile wanaamka, siku 40. La haula wala quwwata illa billah. Watu wameelewa akhira. Siku 40 anaondoka, ndio mlango wake anafungua, na watoto Mungu ndio anawafungua katika usingizi, wanakwenda baba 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 baba. Hiyo ndio kazi ya dawa. Kwa Mungu mepesi haya, inna wa'da Allahi haq. Na hii chukueni kwa yule ashabul kahf, chukueni kwa Uzair, si hivyo miaka 100, hii ni 40 tu, bado zinaendelea karamati. Imani zetu tu ndo zina wasiwasi. Alitumwa mtume na waliullah Khudri na Nabii Musa wakatengeze ukuta wa yatima. Kwa sababu gani? Wakana abuhuma salih, baba alikuwa mwema tu, si mfanyaji dawa. Je, angekuwa mfanyaji dawa? Habibu ibn Najjar yeye aliwaambia tu, jamani, wafuateni, wafuateni tu wale. Alisema qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramin. Sallu ala nabii. Tunatakiwa tujue uhalisia na ile frame na barabara aliyopita Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sisi ndio tutakuwa watu katika dunia. Sisi waumini si maskini. Mungu ametupa aya ndani ya Qur'ani, anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sasa tukiwa kitu kimoja tutaona mambo yanavyotiririka, na inshallah Mungu atatuunganisha Waislamu katika kalima moja inshallah. Sallu ala nabii. Nini sasa nazungumza? Marafiki hawa watatu, mmoja alimpenda sana katika nafsi yake, mmoja alimpenda kidogo, mwingine alikuwa hampendi kabisa, akimwona kule anamkimbia, akimwona kule anamkimbia. Sasa huyu bwana katika hali hiyo alikuwa ameishi, mnajua katika dunia anasema siku zote sio Jumamosi au Ijumaa, kuna Jumatatu, Jumanne, huwezi kuwa na raha kila siku. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, masiku anazunguka. Kule Yaman mzee wetu alikuwa anatuambia, ana maneno anapenda kusema dunia taduru ala garni thor, dunia inazunguka katika pembe ya nini? Ya ng'ombe. Mara moja, al-yawmu laka wal yawmu alaik, al-ayyamu dual, masiku yanazunguka. Basi la haula wala quwwata illa billah, Mungu akampa mtihani. Ukiona umechomwa na kijiti, kuna mwenzako kachomwa na nini? Na boriti. Hakuna alosalimika na mitihani katika dunia. Nini sasa alichofanya? Akapata mtihani, anatakiwa mahakamani aende akafungwe au atafute mtu wa kumchukulia dhamana. Waislamu tuko pamoja? Waislamu tuko pamoja? Kunja ngumi, kunja ngumi. Waislamu tukunjeni ngumi bwana, usikunje ngumi kama kunja ngumi. Tikisha kidogo, tikisa kidogo, kohoa kidogo. Sikohoe kwa wala kule ogoro. Kohoa kidogo. Takbir. Takbir. Hiyo ndio izza ya Uislamu.
Na hii umma mzima inatakiwa tuseme ni wa'tasimu, wa'tasimu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Allah unganishe Uislamu wote. Ya Rabbi tuunganishe. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum, msizozane mtafeli, nguvu yenu itapotea. Tunamwomba Mungu aturejeshee nguvu yetu insha Allah. Aliulizwa yule mwanachuoni wa Azhar Sharif, hebu tupe falsafa fupi ya Uislamu. Akasema Uislamu maana yake dini imani wal mahabba, dini ya amani na kupendana. Kweli si kweli? Mungu atupe imani na mahaba insha Allah. Alipopata mtihani akaona wakwenda kumuomba amsaidie ni nani? Rafiki yake wa kwanza, au sio? Akafunga mguu mosi mguu pili mpaka kwa rafiki yake, kaondoka na kwenda na kwenda. Alipofika kwa rafiki yake anaambia asalamu alayka. Rafiki yake akamwambia wa alayka salam, marhaban akhi alaziz, wallahi tafadhal tafadhal. Anamkaribisha, akakaribia, akamwambia naam. Akaambia mbona wajibu yako sio wa kawaida? Akaambia nimepata na masaib ndugu yangu, kwa hiyo naomba kwa ihsani yako unisaidie. Akaambia qul ma turid ana baina yadayk tusarrifuni kaifa tasha, sema unachotaka, mimi niko mikononi mwako, utanifanya vile unapenda. Naambia wewe utapata moyo utapata. Amekupokea vizuri eh? Basi akaambia shida yako nini ndugu yangu? Akaambia shida yangu mahakamani nina kesi, nataka kwenda kuchukuliwa zamana. Kwa hiyo na mimi nimezunguka sijaona mtu wa karibu zaidi yako. Yule bwana alisimama kwanza, akaambia akili yako iko sawa sawa au umechanganyika na pombe? Akaambia kawaida yako unajua mimi silewi, labda kidogo nimepiga gomba tu kidogo, lakini kulewa silewi. Akaambia hiyo sio akili ya gomba peke yake, hiyo akili ya pombe kabisa. Akaambia mbona unanikashifu ndugu yangu? Akaambia mimi nikuulize kitu, kwani nilipokuwa unafanya kesi zako tulishirikiana mimi na wewe? Angalia rafiki yake karibu anamjibu, na huo jamaa ndio rafiki tuliokuwa nao sahihi. Kweli si kweli? Urafiki nothing. Tunajifanya tunapendana, lakini kiukweli mapenzi hakuna. Tunadanganyana. Mtu akiwa na wewe tu hapa tena, nitoe falsafa moja. Mimi si mjuzi, si mwanachuoni wala si msomi, lakini nyinyi mnajua zaidi yangu. Yule mtu ambaye anakuja kukuletea umbea yule fulani kakufanyia hivi hivi, kakusema hivi na hivi, na wewe si utakasirika, sitakupanda, na yeye atasema hivi na hivi, yule yule ndo anaochukua anapeleka maneno kule. Wewe unamwona mwema wako, kumbe ni adui yako. Umeona sasa, walfitnatu ashad min alqatl, fitna mbaya kuliko kuua. Fitna ni mbaya kuliko kuua. Leo sisi fitna ngapi tunafanyiana? Mzee anasema mimi natafuta mfanyikazi, anakutana na mzee mwenzie anamwambia mfanyikazi yupo huyo, yeye anakula tonge mbili tukesha shiba na anafanya kazi ya choki, lakini ana ila hii tu moja mbaya kweli kweli. Anamuuliza ila gani? Anasema ila yake huyo mfitinishaji kweli kweli. Anasema tabia ndogo tu nitamsuluhisha huyo. Yule anasema hivyo alikuwa na ndevu hivi kubwa kama mizizi ya bangi hivi, na sharubu hizi kubwa kama paka wa hoteli. Takajua kwa sharubu zake na ndevu zake ataweka sawa. Tena alipo mwanamke mfanyikazi akamchukua akamweka ndani ya nyumba yake. Alipomweka ndani ya nyumba yake, aka yule mwanamke msichana siku za mwanzo anafanya kazi vizuri vizuri sana sana, lakini yule bwana ndevu zake ndio zilizomchongea. Wallahi mtu msikitini unaweza kumuona anatoa mawaidha ya kuzagai kashikwa lastiwe. Na shekhe alikuwa anatoa mawaidha kama mtu anamtolea macho kama hivi, kisha analia analia. Shekhe alipomaliza muhadhara na ndevu zake, akamwambia shekhe, unaonyesha mawaidha yako amekuingia kisawa sawa. Anaambia hapana shekhe, unajua wewe una ndevu kubwa na mimi nilikuwa na beberu wangu kaibiwa, sasa hizo ndevu zikila juu kila mkumbuka ile beberu unatia hasira na maana analia. Beberu beberu. Shekhe akasema la haula wala quwwata.
Sasa mtu anaweza kucheza kumbe nafikiria beberu wake, lakini nashukuru mimi sina ndevu nyingi kidogo tu, sijui atakuwa salali. La haula wala quwwata illa billah. Sasa yule mama ambaye mfitinishaji anafanya kazi kwa wingi na kula, unajua sisi tunapenda watu wasukula sana eh? Ile sikutia sara sana nyumba kidogo tu. Basi yule bwana akafurahi kweli, huyu membo ile yake ya fitna mpaka sasa sijaiona na nini. Sasa siku hiyo akakaa na ule bwana akaambia, bosi, wallahi mimi nakupendeni watu wa nyumba hii na mimi nakuombeni mnipendeni. Akasema tunakupenda. Basi akaenda kwa yule mama, akasema mama, mimi nakupendeni katika nyumba hii, lakini nimewahi kumsikia mume wako, si umeniona leo nazungumza naye, angalia mchongo sasa anapoenda. Anaambia, he, mume wangu kasemaje? Kasema mke wangu mimi nampenda sana na mapenzi nikitaka yazidi kweli, wallahi siku moja nikilala kinyoa hizi ndevu zangu nitasikia raha sana, kaliko peponi. Mwanamke akasikia. Unajua mwanamke anapenda kusikia kitu gani kinaweza kuzidisha mapenzi kwa mume wake. Kweli si kweli? Ana hawi. Ndio yule mwanamke anaenda kwa mganga, akaambia mganga wa kike mwenzie, akaambia bwana, mimi nataka mume wangu anipende, mkali na nini. Akaambia la, basi wewe ukitaka mume wako akupende, letee zile nywele ya simba ile hapa ile. Simba yule nywele yake hapa. Mwanamke akafikiria simba nitampataje? Basi akawa ananunua nyama kilo 2, simba yuko anamrushia. Kila siku anamrushia kilo 2, kila siku anamrushia mpaka yule simba akimwona yule mama anafurahi, anaenda mwenyewe. Siku hiyo mama amepeleka kilo 2 ya nyama, kakaa na yule simba, akatoa unywele mmoja, cha simba akashtuka hivi kidogo, akautia. Shida yake ishapata hajapata? Akampelekea mama. Yule mama alistajabu, akaambia umepata unywele wa simba? Akasema ndio, mume wangu nataka nipende. Akaambia wewe umeweza kumlaza simba mpaka akakuelewa, utashindwa mwanadamu? Nenda bwana, usiniadae. Simba umemrawi mpaka akaingia ndani ya bongo wako, mwanadamu vipi? Basi na yule akamwambia, ala, mume wako ukitaka kupende basi anasema ukimnyoa zile ndevu zile usiku tena amelala itakuwa anasikia raha. Mwanamke akapanga, akanunua kiwembe chake, kijembe akakiweka pale na nini. Kisha yule mwanamke akasema, anti, nataka kutoka kidogo. Akaenda kwa ofisi ya yule bwana kwenye duka lake, akamwambia, bwana, mke wako nimemsikia leo ukilala tu anatoa kisu anataka akuchinje. Jamaa akasema hivi ni kweli? Akaambia ndio, wewe leo usilale vizuri, ukimwona mwanamke ametoa tu kitu muangalie. Basi yule bwana usiku awenge ndani amekunja sura, ikaa kituo cha polisi. Asemi kaingia ndani kafura. Basi maskini amelala sasa, analala kwa mitego na mwanamke naye analala kwa mitego. Mwanamke akaficha kile kiwembe kile chini ya mto pilo yake. Yule bwana kalala, anajua leo mchezo. Mwanamke akalala, anamtikisa hivi kisha lala. Mzee anatia mkono anataka kumshika tu, jamaa akamwambia ni vile vile niloambiwa. Akamlaza chini, kumbe jamaa alikuwa anapanga. Na yeye akatoa panga akaanza kumuua mkewe. Akamuua mke wake akafa. Alipo jamaa mwanamke alipoona yule mke kishakufa, akatoka mbio akaenda kwenye kabila na kwenye familia yule mwanamke, akaambia yule mwanaume kishamuua mtoto wenu. Ikaenda familia yao na yeye ikamshika yule mwanamke ikamuua, mwanaume ikamuua. Ilipomuua na yeye akaenda kwenye familia ya yule mwanamume, akaenda kusema mwanaume wenu kishauliwa. Sasa familia mbili zikasimama zikaanza kupigana. Familia mbili, kabila mbili zikasimama, damu ile inaendelea mpaka leo. Inna lillahi wal fitnatu ashad min alqatl. Ukiwa mtu mmoja fitna inakatika, au sio? Lakini ukitia fitna tu ya maneno, maneno haya yanaweza kumaliza nchi nzima. Na hii ndio zilokuwa nchi za Arabuni za wapi mpaka wapi, Afrika kote, kwa sababu ya nini? Ulimi, ulimi. Namkumbuka Alwalid Said, mzee wangu, alikuwa ananiambia maneno, unajua nyama tamu kuliko zote? Nikamwambia sijui. Akaniambia ulimi. Nikamwambia. Kisha siku ya pili alikuja akaniambia, unajua nyama mbaya kuliko zote? Nikamwambia sijui. Akaniambia ulimi. Nikamwambia mzee, vipi ulimi tu? Akaniambia naam. Akasema ulimi ndio uliowatia watu peponi wakasikia mitume na manabii, au sio? Kwa ulimi wao, au sio?
Na ukisikia kina Firauni na Hamana na Karun, Walid ibn al-Mughira, ulimi ndio uliowatia wapi? Motoni. Ulimi unakufanya ukupeleke katika nini? Pepo. Ama ulimi unakufanya ukupeleke katika nini? Kisha kiulimi chenyewe hakina hata mfupa. Basi na yule bwana rafiki yake akatumia ulimi vibaya, akamwambia, bwana, umeyakoroga utayanwa mwenyewe, maji umeaweka, sasa utayaoga. Akaambia sikusaidii, sitoke hata hapo. Rafiki yake wa karibu, niambie, kama rafiki yako wa karibu anakutenga na kuweka isolated, nani ataweza kukusaidia? Hakuna, hakuna. Yule bwana akaambia kweli, aona nitania? Akaambia la, sikutanii tena, na hesabu 1 mpaka 3, ondoka katika nyumbani kwangu hapa. Akaambia rafiki yangu, mimi nilikuwa natetesha watu kwa sababu yako, leo unanifanyia hivi. Akaambia shekhe, masuala mahakamani utamaliza mwenyewe, toka. Akamfungulia mlango, wallahi akatoka ndani ya nyumba mnyonge. Niulize jamani, marafiki wao hawapo? Hawapo? Aja. Sasa akaona aende kwa rafiki yake wa pili, hampendi sana kama yule wa mwanzo. Niambie, kama rafiki yake wa mwanzo amemfanya hivyo, yule wa pili asiompenda sana atamfanyaje? Akaenda kwa rafiki yake wa pili, akamwambia, rafiki yangu, nimekuja nisaidie, lakini kwa sura ya haya, nisaidie. Akamwambia, nikusaidie nini ndugu yangu? Akamwambia, ninachotaka kukusaidia wewe, nina kesi mahakamani, naomba ukanikalie ushahidi, ukanichukulie dhamana. Akaambia insha Allah, twende nikakuchukulia ushahidi. Wakatoka mguu wa kwanza, wa pili, mpaka walipofika katika mahakama ile kuingia ndani, anambia ustaz, hapa nilipofika insha Allah ndani kamaliza mwenyewe. Jamani, kamsaidia huyo, kampa moyo, lakini kamsaidia. Ni mfano mtu akwambie ustaz, umefunga? Mwambie kweli nimefunga, tena kwa utakidi na tikisa kichwa chako. Mwambie basi baadaye tutatoka tena hoteli. Kisha ametoka mfika, unajua ushapata pa kufuturia au si kufungua mwadhini na nini, mnatoka mnafika mpaka katika mlango wa hoteli. Mkishafika mlango wa hoteli, anakuambia ustazi, huko ndani utamaliza mwenyewe, yeye anaondoka. Utajisikiaje? Na hivi uchungu huu na yule bwana akaona du, ndio ananitenda hivi, jamaa akaondoka. Lakini kishaondoka huyo harudi, itabidi atoke pale mahakamani sasa aanze kutembea njiani kwa miguu. Na yule alivyokuwa anatembea sasa, rafiki yake watatu, kawaida yake akimwona anamkimbia. Anasema kawaida yake akimwona anamkimbia, hana haja naye wala hataki kujua habari zake. Wallahi, unaweza ukawa unamchukia mtu lakini kumbe yeye anakupenda. Mtu ukimwona unamchukia, lakini wewe maskini, kumbe anakupenda. Ndio anasema kupendwa ni rahisi, kupenda ni rahisi, lakini jiulize, je, wewe wapendwa? Na waume wengi leo sisi tunapenda, lakini sisi hatupendwi. Tafuta kitu ambacho unayakini kinakupenda. Hata ndoa leo zinavunjika kwa sababu sisi tunawadanganya wanawake kwa pesa. Kwa pesa. Huoi mpaka uwe na furniture, sio utaambia mimi mtoto wa Baharesa, kumbe dereva watatu. Imetokea kwetu hii Zanzibar, alikuja mtu akataka kuoa, akaamua pesa nyingi, akasema mimi nina matatu 250, kisha mimi babangu anamiliki ndege tatu zake wenyewe. Oh, wazee akamwambia marhaba bika, nani, akapewa mke, akasafiri naye Dar es Salaam. Sasa wazee wana pesa nyingi, sasa wale mwanamke amebeba vitu mafanicha mani wanampelekea kule kwetu fanicha sana mwanamke mwenyewe anapokuja anatoka na vitu tofauti na huku Kenya. Sasa mmebeba vitu vya thamani, wanauliza da sehemu gani? Wanakwenda kuna sehemu moja kunaitwa Mbagala. Najua Mbagala? Ukienda Tanzania mtaulizia Mbagala. Sasa walipofika Mbagala wanamkuta mtoto wao kazeeka, mikono imeota suguru hivi. Wanauliza sema mama nalima mimi. Akamwambia mume wako si pilot. Wanakuta kajumba kimetengenezwa kwa nyasi. Kisha mtoto tayari kisha kuwa mjamzito. Niambie mzee, kama wewe utafanyaje? Mzee alipata pressure akaanguka miguu juu hivi kama kobe.
Vijana lazima utumie temi kisa kutaka kuoa ujifanye una pesa na wewe ili upewe mke. Lakini sijui ukasema ukweli, unajua mimi makanga, hupewi mke no. Utalala msikitini mpaka uzeeke hapo. Watu wanataka senti. Inna darahima fi mawatini kulliha, pesa ziko kila nchi. Taksir rijala mahabatan wa jamala, pesa zinamvisha mtu kuonekana mzuri na kupendwa. Wa hiya lisanu liman arada fasahatan, pesa ni ulimi kwa mtu ambaye anataka kunena. Wa hiya silahun liman arada qitala, na pesa ni silaha kwa mtu ambaye anataka vita.
Ala nabi.
Hizo ndo senti. Mtu anamwita mbwa marehemu kwa sababu ya nini? Ya senti. Shekhe anapelekewa habari, mzungu mbwa wake kafa. Mzungu akamfanyia dua khitma kama Waislamu wanavyofanya kubwa, watu wakapiga mpunga, wazee wa kijiji wakakasirika, kaambia shekhe, mbwa amefanyiwa dua, tunadhalilishwa. Shekhe akatoka na fimbo kubwa, lazima nimchape, lazima nimchape. Akaenda mpaka kwenye geti ya mzungu, anagonga mlango. Mzungu ana akili, akajua huyu mzee amekuja kuleta fujo. Shekhe akaambia, sikiza shekhe, kabla hebu fimbo yako weka kando. Akaambia, unajua mbwa wangu alipokufa aliacha milioni 4 Kenya man. Sasa milioni 2 kasema zifanyiwe hitima, na milioni 2 kasema upewe wewe shekhe wa mtaa. Alisema marehemu, kasemaje? Shekhe kabadilika, marehemu kasema marehemu kishakuwa mbwa, pesa ndio inafanya. Hata anna alkilab, hata mbwa, idha ra'at rajulu alghina, akimwona mtu tajiri, hannat ilayhi wa kasharat aniyaba, anapiga piga mikia. Wa idha raa yawman faqiran mashia, siku hiyo upite wewe mlala hoi fakiri na bahati ala kubwekea hu hu hu, tumaizu baina alghani wal faqiri, mbwa anajua huyu tajiri huyu maskini. Sallu ala nabi. Hiyo ndo pesa. Pesa ndo mpango wote. Mungu aturuzuku za halali. Na Mungu akikufanya maskini fakiri, wallahi kakupa mtihani mkubwa. Mnasemaje Waislamu? Na Mungu akikupa mali pia akakupa mtihani mkubwa. Alhasil vyote ni mtihani. Nasalullah salama. Yule bwana rafiki yake yuko kule akamkimbia, kisha zoea tabia yake. Yule rafiki yake kumbe yeye anampenda, akamkimbilia mbio, anamkimbilia. Waislamu mnanifahamu lakini? Mnanifahamu? Naam? Au mnanisikia tu? Maana shekhe msikitini alitoa mawaidha. Baada ya kutoa mawaidha akasema anayetaka kwenda peponi anyoshe mkono. Watu wote wakanyosha mkono. Basi kulikuwa kuna mzee mmoja yeye katuna hivi hajanyosha. Akasema huyu mzee naonesha hajanifahamu Kiswahili changu. Akabadilisha Kiswahili, anayetaka aepushe na moto anyoshe mkono. Watu wote wakanyosha, mzee katuna vile vile kama mpira hivi. Akamzee, wewe pepo utaki, moto utaki, unataka kwenda wapi? Akaambia nataka kwenda nyumbani. Bwana malizi kuongea. Sisi tulikuwa mnajizama hivi kisha semeni jamani, kama nataka kutoka kidogo. Naam? Twende, tuko sawa eh? Inshallah tumepewa idhini ya mzee. Sasa yule rafiki yake akamkimbilia mbio, anamkimbilia, akamwambia nini? Anaambia nini na wewe utanisaidia nini? Kirbet, go, nenda. Akamwambia hapana ndugu yangu, naona sura yako haiko ya kawaida na nini. Akaambia sikiza, mimi nina mtihani, au niliwategemea amenitenga, au niliwategemea wameniweka isolated, utanifaa wewe? Akaambia henda nikakufaa ndugu yangu, binadamu sio mbwa, sichagui sibagui, atakayenizika simjui. Akapata moyo. Alipopata moyo, la haula wala quwwata illa billah, akamwambia na kesi katika mahakama, kesi yangu nahitajia mtu wa kwenda kunichukulia dhamana, hakuna, na nimeshindwa mwingine ya kunitarajia. Yule bwana akamwambia sikiza, mimi niko tayari nende nikakuchukulia dhamana, na kama atahitajika mtu kufungwa badala yako, mimi niko tayari. Sallu ala nabii. Bwana akatoka akaingia naye mahakamani, na yeye ndo akawa anamjibia maswala yake. Sasa nataka tuingie katika mada. Huu ulikuwa ni ufunguo tu wa mada yetu. Mnajua hawa watu watatu ni nani? Innama mathalu lhayati dunya kamain anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu lardi mimma yakulu nnasi walan'am hatta idha akhadhat lardu zukhrufaha Wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Hii ni aya katika Suratul Yunus. Suratul Kahfi inaanza hivi: innama mathalu al-hayati ad-dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi fa asbaha shiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Al-malu wal-banun zinatu al-hayati ad-dunya wal-baqiyatu as-salihat khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Taka tuogee tupige mbizi katika bahari ya aya hizi. Ukokote nilikotoka, kama ulikuwa hujashika, shika hizi aya. Marafiki watatu ambao nilikuwa nimewazungumzia, nadhani nilikuwa nataka watu kidogo wafurahi roho zao, siwe pengine kila mmoja mtu anafikiria huzuni tu kila wakati, na tayari roho zetu zimefurahi, lakini sasa si tena pa kufurahika. Sasa kila mmoja anatakiwa afungue masikio yake asikize nini nataka kuzungumza. Wazee, rafiki wa kwanza, kila mmoja anaye rafiki huyo, mie mzungumzaji na wewe msikilizaji, na mwingine yule ambaye atakayepata ujumbe huu. Rafiki wa kwanza ni mali yako ambayo ulikuwa umeichuma halali au haramu, ukagombana na watu, ukafitiniana na watu, kisha baadaye yote hayo, siku utakayokufa mali yako haivuki kizingiti cha nyumba yako. Kweli si kweli? Alaisa kadhalik? Mkeo atatoka kwenda kukuzika kaburini katika mali yako. Nyumba uliojenga kwa gharama ghorofa 100 itatoka kwenda kukuzika? Haiwezi, eh? Taqasama ahlu mali ba'da man sarafu wasara wizri ala dhahri yuthaqiluni tazawwaja zawji ba'lan laha badali wasara mali lahu milkan bila thamani wa akhrajuni min ad-dunya fa'awasafa ala rahilin bila zadi yuballighuni. Wahammaluni, watakubeba ala, kisha katika mabega yao. Hakuna mtu ataenda banki yako akatoe pesa zile zilokuwa ndani ya akaunti yako, au kuna mtu ataenda kutoa. Hii ndio rafiki wa kwanza. Leo wangapi tushagombana sababu ya mali? Ushateta na mama yako sababu ya mali, ndugu zako, familia yako, marafiki zako wa karibu kwa sababu ya nini? Ya pesa yako. Mimi nimepata kisa nilipokea kwa Said Walid almarhum, mzee wangu aliniambia, Muhammad, ukijua thamani ya dini na ukijua thamani ya akhira, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinha fil janna, Allahumma ij'al qabrahu rawda min riyadil janna wala taj'al hufra min hufari niran ya Rabb. Mungu arehemu wazee wetu na mashekhe wetu. Wallahi mtu mpaka akatengenezwa akawa mtu, tuseme alhamdulillah, kazi kubwa amefanya. Hatukuwa hivi sisi na wengi walikuwa sio hivyo, au sio? Tunamwomba Mungu ajalie kheri wale waliotangulia. Aliniambia, ukijua thamani ya kitu uko tayari kufanya tadhhiya kwa sababu ya kile kitu kilinde. Na leo nilipokea kisa kimoja kwa sahibi yangu mmoja, akaniambia kinafanana na hichi kuhusu mtu mali na familia yake. Aliniambia kulikuwa kuna mzee baba kama yeye, ananiambia kama mimi baba na wewe mwanangu. Alinunua gari Cadillac, gari za Kimarekani kubwa zile, nzuri, inang'aa, akaipaki nje. Alikuwa na mtoto wake mjuni ana umri miaka 5 6. Yule mtoto ndo mwanzo anajifunza kuanza A mpaka Z, akatoka na msumari. Msumari tunaofahamu Akaenda akaanza kuchora kwenye mlango wa gari mpya A mpaka Z kwa msumari. Kisha akatoka kwa furaha, anaenda kwa babake, anambia baba, nimekuja, nimechora, nimefurahi. Mtoto akamwambia, babake akafurahi, wapi umechora? Akamwambia twende nikakuonyeshe baba. Kwenda namuonyesha kwenye mlango wa gari. Niambie wewe ungemfanyaje? Baba alimwambia, umechora kwa kitu gani mwanangu? Umeandika kwa kitu gani? Akamwambia kwa hapa msumari. Yule baba akauchukua msumari ule akamtia nao kwenye ubongo, akamchapa nao na jiwe. Msumari ukazama ndani, kisha akamsukutua ngumi moja akaanguka chini. Akamsukuma akamwambia falalek, go home. Swedi swedi, study alo. Akaanza kumtukana kwa hasira. Kati ya gari yake moto akaondoka mpaka kwa fundi. Akatiwa rangi. Mama anatoka ndani na majirani anapiga kelele, mtoto anatoka mapovu, ana suffocate mwisho anatoka. Mama analia sasa. Angalia mama anapata shida. Mama analia, anambeba mtoto wake anamkimbiza hospitali mbio, anafika anaambiwa tetanus ishapanda na damu na nini, mtoto akafa. Kufa mtoto na mama pale pale akapinduka, matumbo amemuuma na yeye akafa. Saadat roho ila bariha. Baada ya kufa baba, gari kishaipaka rangi vizuri, anarudi nyumbani, anamkuta Osmani Kifupi kasimama mlangoni, kufuli. Anauliza nini? Anaambiwa mtoto uko hospitali na babake. Akakimbia na gari yake, anakwenda anakuta maiti mbili zimenyooka. Anauliza nani? Anaambiwa mtoto huyu mke wako. Ha, wamefariki. Na yeye pale pale zikampanda akaanguka chini akafa. Dunia akaiwacha pale pale na gari. Nini ilopelekea haya yote? Kwa sababu kajua thamani ya gari. Kapoteza nafsi yake na nafsi za watu wake. Sisi tukijua thamani ya dini, tuko tayari sote tuwe kitu hiki kimoja, Uislamu uende mbele. Sasa hii thamani hii ya dini ndio tunatakiwa tuizungumzie kwa sasa. Thamani ya dini yetu ni nini? Lakini mimi sijui lolote, sijui nitazungumzia nini, lakini wako waliokuwa wajuzi zaidi yangu, wao ndio wanapaswa wafungue vinywa vyao kwa ajili ya kuwaleta watu katika kilima kimoja, wawe kitu kimoja. Hii ndio thamani ya dini. Thamani ya dini kuwa pamoja, atihadu quwwa, umoja ni nini? Nguvu. Utengano ni nini? Hata wewe ndani ya nyumba yako ukiona watoto wanagombana gombana usikie raha, lakini ukiona watoto wako kitu kimoja utasikia nini? Raha. Na Mungu atatupa umoja insha Allah. Kwa hiyo huyu rafiki wa kwanza ndio ile mali yake siku itakayokufa mtu anasema wa akhrajuni min ad-dunya faawasafa ala rahilin bila zadin yuballighuni wa anzaluni ila qabri ala mahali wa anzalu wahidan minhum yulahiduni. Rafiki wa pili ni yule mtoto wako, mtu wako wa karibu, mafriend zako wanakuchukua mpaka katika kaburi, au sio? Wanakuingiza pale, au sio? Wa anzaluni ila qabri ala mahali wa anzalu wahidan minhum yulahiduni, mmoja akanteremsha katika kabri, ananipangusa michanga na nini, anambia baba, taonana siku hiyo, ndugu rafiki. Bas fakashafa thawba an wajhi liyandhurani wasaqaba ad-dama min aini aghraqani waqala hullu alayhi at-turaba waghtanimu husna thawabi min aljabbari dhil minani. Anasema sasa baada ya kufika chini, yule mtu wangu wa karibu alikuwa akinipenda katika dunia ndio rafiki wa pili. Anasema fakashafa thawba an wajhi liyandhurani wasaqaba ad-dam'a min aynayhi aghraqani. Akafungua sanda ile kunika sawa, akaniambia mchizi wangu tutaona siku hiyo. Maana siku hizi mtu ukitaka kumsifu unamuita mchizi. Mchizi Basi pale pale karibu inakuja vile vile mchizi, tutaonana siku hiyo, anamwambia jamaa mchizi wake na mchizi wake hawezi. Ushamuita mchizi, atakujibu nini? Anasema baada hapo fasaqaba ad-dama min aynayhi aghraqani, fasaqaba ad-dama min aynayhi aghraqani, akaanza kutoa machozi, ananihuzunisha, anasema ah, ndugu yangu, mimi na wewe tutaona siku hiyo. Siku gani? Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Siku hiyo yauma yafiru almar'u min akhihi, Siku ambayo mtu atamkimbia nduguye, wa ummihi wa abi, na baba yake na mama yake, wa sahibatihi, na mkewe na watoto wake. Lakini kwa leo maasalama, jamaa anatoka. Kisha baada ya kutoka anasema nini? Ya Rabbi tupe vipo salama, ya Rabbi, ya Rabbi tusaidie, ya Rabbi, ya Rabbi, marafiki atatuweka. Ya Allah. Waqala hullu alayhi turaba waghtanimu husna thawabi min aljabbari dhil minani. Yule rafiki yako, kipenzi chako, mtoto wako anasema hullu alayhi turaba waghtanimu, mwagieni tani za mchanga. Kadri wanasema husna thawabi min aljabbari dhil minan, kila unapokumiminia mtu unapata thawabu nyingi. Na mtu siku ile kama haja kutilia mchanga atambua, wewe una ugomvi naye wewe, mbona umziki mwenzio umstiri? Lakini akiwa hai ukimrushia mchanga utambua huyu umeteta naye. Lakini siku ile lazim lazim lazim. Sasa huyu ndo rafiki wa pili. Sasa anasema baada ya watu kurudi nyumbani, taqasama ahlu mali baada man sarafu wasara wizri ala dhahri yuthaqiluni tazawwajat zawji ba'lan laha badali wasara mali lahu bilkan bila thamani. Jamaa karudi nyumbani wanaanza kugawana mali zangu, na mali ile haijulikani kama ni halali au ya haram. Mimi ndo mtafutaji, mimi ndo source, mimi ndo sababu. Watu wanatia kufuli vyumba vya milango. Takasama ahlu mali, watu wakaanza kugawanyana mali yangu. Baada mansarafu, baada mimi kuwa nimeondoka. Wasara wizri ala dhahri yuthaqiluni, lakini wanarithi wengine masuali naenda kuulizwa mie, mali wanachukua wengine, lakini mimi ndo naenda kujibu masuala. Ni mfano mwizi ajepe au aibe, baada ya kuiba anaenda sehemu anaficha mali ile, kuna wizi wengine wanaiba, kisha anaenda kufungwa yeye. Ndio hii mali ilivyo. Kisha anasema tazawwajat zawji ba'lan laha badali wasara mali lahu milkan bila thamani. Mke wangu baada ya kumaliza eda tu atapata mwanamume mwingine mzuri zaidi yangu akamuoa, na mali ile mwanaume akawa anaitumia kuharibu. Kinachoniuma zaidi, tazawwajat zawji ba'lan laha badali wasayyara bini khadiman liyakhdumahu, na mtoto wangu ndo akamfanya kitumishi chao, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Anataka fedha ya kulipiwa madrasa ama skuli fees, karo anakosa. Wala yaghurrannaka dunya wa zukhrufuha wandhur ilaiha fil a'mali wassaqami. Isikughuri basi mzee, kijana, dunia na mapambo ya kidunia. Fandhur ilaiha fil a'mali wassaqami, angalia uzima wako na ugonjwa wako. Je, umemwona mtu alioenda ma'al kafan, alioenda isipokuwa na pamba na kafan, kaenda na pesa zake? Akasema hii ndio dunia. Marafiki wa pili niulizwe, Waislamu tumeelewa hatujaelewa? Rafiki mmoja hatujamuelewa bado, eh? Wakati wa dhani bado? Asante. Msije mkasema hatumkaribishi tena, anazungumza utafikiri kanywa maji ya chooni. Ili mara nyingine nikija nikaribishwe, nipe heshima yenu au sio, na baraka yenu, nisikuchosheni Waislamu. Kama mmechoka mniambie. Naona mnanitizama kama hamnifahamu. Basi tumswalieni Mtume. Sallu ala nabii. Ukimswalia Mtume moyo unaamka. Rafiki hao wawili tumewaelewa tayari. Rafiki watatu ni yupi? Almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Mali na watoto tushaelezea, au sio? Nini kilichobakia? Walbaqiyatu salihat, chenye kubakia ni zile mambo mema.
Khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, ni bora mbele ya Mola wako. Ulama ilipokuwa naiangalia aya hii tafsiri kama Ibn Kathir na kina Swabuni wanasema nini walbaqiyatu salihat ni zile tasbihu al-arba'a, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Kwa leo tangu amke umesema mara ngapi maneno haya? Kiuchache mtu unatakiwa dhikri asubuhi ulete 300 na jioni ulete 300. Moyo ukimtaja Mungu mara moja, mara 100, moyo unaitika mara moja. Kiuchache unatakiwa ufanye fikra ya dawa hata kufanyia ukuta mara 25. Mimi na nyinyi tumefanya fikra ya dawa mara ngapi? Pili, walbaqiyatu salihat ambazo utakazoingia ndani ya kabri unakuwa umezidharau. Leo kila mmoja, inasikitisha, hapa angekuwa anatoka msanii kutoka Tanzania, Bongo Flava ama Zenji Flava, mngeona pangefurika Mombasa nzima. Kweli si kweli? Mimi nawasikia sawa watu wa kwetu kule wasanii wasema tukienda Mombasa bwana tunapata washabiki kweli kweli. Mombasa tunapata washabiki kweli kweli. Washabiki wa nini? Sijui. Lakini angalia dini, msikiti ulivyo. Sisemi watu kidogo, ni wengi, lakini tuangalie washabiki wetu. Kila mmoja mshabiki ukitoka kumjejiwe. Astaghfirullah. Sasa hii ambayo leo tunakuwa tunaidharau, tunaona ni kama kupoteza time, hii ndio utakayoingia nayo kaburini. Huu muda uliokaa tangu magharibi mpaka isha, salatu al-atama, hii ndio utakuikalia ushahidi ukiingia ndani ya kaburi yako. Sasa tumzungumzie urafiki wa tatu uko ndani ya mahakama. Mtu anaposhushwa katika kabri yake, Mungu anamnadia sasa, yuko peke yake, anamwambia abdi rajau watarakuka wa fi turabi dafanuk walau dhallu ma'aka ma nafauk walam yabqa laka illa ana wa ana alhayyu alladhi la amut. Abdi, mja wangu, rajau watarakuka wa fi turabi dafanuk. Rajau, wamerejea jamaa zako, watarakuka, na wamekuacha, wa fi turabi dafanuk, na katika mchanga wamekuzika. Walkman zako ulikuwa ukiweka siku ile utaziwacha. Ulikuwa ukibadilisha wanawake kama vidaladala, huyu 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 utawaacha. Mtume anasema la yadkhulul janna mudhawwaquna min arrijali wa mudhawwaqatu min an-nisa, hawezi kuingia peponi wanaume wenye kuonjaonja wanawake, huyu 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 huyu, na mwanaume na mwanamke mwenye kuonjaonja hawezi kuingia peponi. Vijana ukiona watu wa macho utafikiri gololi hii. Naambia angalia mchuma, chuma, chuma. Siku hizi mwanamke anaitwa mchuma. Kitu si mchezo. Kisha sometimes la siku astaghfirullah fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Fantastic. Mtoto kasimama kama mpopo. Wa kitu. Astaghfirullah. Sometimes nakuta Muislamu kakamata nasbi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sizini, sizini, lakini ningempata mke wa mtu simwache. Astaghfirullah, astaghfirullah. Muislamu. Mtihani, mtihani. Siku utakayokufa utaonyeshwa haya. Utaonyeshwa muda wote ulikuwa ukikesha usiku na WhatsApp kutumiana na vitu vichafu na vichafu vichafu vichafu. Ukiona kitu kidogo kule kwetu Zanzibar, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabariki watu wa kule na huku pia. Kwetu watu si sana kutembea uchi, billahi alaikum, nizungumze ukweli. Kule watu wengi wanajistiri. Ile mambo kama uchafu, kutembea uchi, sijui manini, mtu nguo mpaka hapa na si sana kule. Basi lakini wallahi nikija huku mpaka macho na utasuguru macho. Haki ya Mungu ukigeuza huku shingo na mkutoka hapa. Naambieni Mungu tutembee, tukijiza chini tunagogona gani? Nani ataenda kutuuliza? Mungu ataenda kutuuliza vipi hii itaondoka? Na ina uwezo kuondoka. Vipi itaondoka? Fikra yetu tuifanye dawa ya sahihi, tusimtukane mtu, tusimpige, tuanzeni sisi kubadilisha nyumba zetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Manyumba yetu tuyawekeni sawa safi. Mabinti wetu watoe vizuri, wasivae vipedo mabuibui mpaka katika meza, unaona mpaka kiuno chote, unafumba jicho mpaka unakuta unatizama shekhe, unaadhirika. Wallahi mashekhe wanaadhirika. Unamkuta shekhe kaganda, ukimtoa akwambia nilikuwa namkumbuka Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akhlaq, wallahi billah, hii ndio hali ya dunia. Hii ndio dunia tunakuwa, hali hii tunaishi nayo inasikitisha ndugu zangu Waislamu, yasikitisha. Miji ya Kiislamu kama hii ilikuwa ni miji ya ilmu na adabu na heshima, lakini leo angalia wangapi waliovaa kanzu humu msikitini. Angalia nusra ya Allah itakujaje? Anasema Sheikh, mbona kule ndugu zetu Pakistan, wapi kule Afghanistan, Palestina, sio? Mbona wanapigwa hawapati nusra ya Allah na nini? Sheikh anajibu anasema nusra ya Allah ilienda Palestina. Wakasema vipi? Walishuka malaika Palestina wawasaidie ndugu zao Waislamu wa pale. Lakini baada ya kushuka malaika wakawa hawajui nani Muislamu nani Mkristo, kwa sababu wote nguo zao zinafanana. Lakini nusra ya Allah iliposhuka katika Badri, Waislamu walikuwa wamefunga vilemba, wamevaa kanzu, wako na sunna nzuri ya Bwana Mtume. Malaika akajua hawa ndo wenzetu, ikawa wanapigana hata hawajui mtu anatokea wapi. Lakini sisi nusra ya Allah itakujaje? Na mimi Muislamu sina tofauti na mtu ambaye si Muislamu. Muislamu ni watu wa amani, lakini sisi tukoje? Mwanamke mmoja anatoka katika nchi ya Arabuni, ananielezea ummi yangu, mama yangu mimi, kisa hichi. Mtoto ametokea Oman, wa jirani yake, ameenda zake kusoma Uingereza. Alipofika akakutana na kijana wa Mkristo miezi 6. Yule kijana akampenda binti yule. Alipompenda nini alisema? Kijana akamwambia nataka kukuoa. Akasema kwetu Omani hatuwezi kuolewa na mtu Mkristo, lazima usilimu. Akasema siwezi kusilimu isipokuwa kwanza lazima nisome Uislamu. Lazima nisome nini? Leo inafika kuna mzungu mmoja anaitwa Alexander anasema nashukuru nimejua Uislamu kabla ya kujua Waislamu. Nimejua Uislamu kabla ya kujua nani? Tusemeni, ukikasirika staamini tu. Anasema nimetembea miji ya Waislamu sijapata Uislamu, lakini nimetembea katika miji isiyokuwa ya Uislamu nimeuona Uislamu. Anasema Uislamu ni dini lakini imekosa viongozi, lakini Kristo dini nyingine si dini lakini imepata viongozi. Jamani, mpaka tunaambiwa lugha hizi. Yule akampa vitabu vya Kiislamu akasoma, akasoma. Yule bwana miezi 6 anasoma, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sallu ala nabi. Akasilimu. Nini baada ya kusilimu alifanya? Unajua nini alifanya? Akamwambia sasa twende nyumbani ukanipose na nini. Akasema nataka kuoa lakini si mwanamke wewe. Akaambia unasaliti na mimi ndo nimekupa Uislamu. Anasema Uislamu uliousoma wewe si Muislamu, wewe ni Muislamu. Kuna Waislamu na Waislamu. Sasa wewe nilokusoma si Muislamu, wewe ni Muislamu. Sasa na mimi nauliza, nalitupa katika barabara hii, mabinti zetu nyumbani ni Waislamu ni Waislamu? Mombasa, bara, Tanzania, dunia nzima. Leo tuna tabia ya kusalimiana, kupeana mikono wanaume na wanawake, kweli si kweli? Dhambi yoyote ikizoeleka, dhambi ile inakuwa kama ni jambo la kawaida, kweli si kweli? Sasa Mtume amesema haramu, bora umshike mwanamke, bora ushike kaa la moto kuliko kumpa mwanamke maharimu yako mkono, kweli si kweli? Leo sisi twapeana mikono na wanawake hatupeani, twawahagi hatwawahagi. Huu ni Uislamu. Dhambi, tatizo ishaingia ndani ya damu.
Tunatakiwa sasa, mtu ni ngumu, lakini jiepushe, jiepushe haki ya Mungu. Billahi alaikum ayuha almubarakun, dhambi hata ifike mbinguni iwe kubwa yake, lakini dhambi ile ukifanya azma kwako ni kubwa, wallahi Mungu atakusamehe na kwake ataiona ndogo. Na dhambi yoyote mwanadamu iwe ndogo ndogo ndogo, niambieni, ukitia kidogo dogo mwisho si ndio kinakuwa kingi. Innal jabalu min alhasa, hakika jabali mwanzo liangalia changarawe. Dhambi yoyote ukiona ni dharau, ndio dhambi itakayokutia katika moto. Ayuha almubarakun tubu ila Allahi jami'an la'allakum tuflihun, tubuni kwa Allah jalla wa ala. Tuna madhambi, tuna mizigo ya madhambi. Lau kama madhambi ingekuwa ni harufu, wallahi msikitini tusingechizamana, tusingekaa pua zetu tukustahamili kwa sababu ya dhambi zetu. Tuna auzaru min adh-dhunub, madha naf'al, nini tunafanya? Turuduni kwa Allahu jalla wa ala. Idha raja'a abdun asi ila Allah sataha nuru baina as-samai wal ard fanada al-munadi ayyatuha al-khalaiq hanniu fulanan laqad istalaha ma'a Allah. Idha raja'a abdun asi ila Allah, mja alomuasi Allah akirudi kwa Allah, sataha nuru baina as-samai wal ard, nuru inaenea baina mbingu na ardhi. Fanada al-munadi, ananadi mwenye kunadi, ayatuha al-khalaiq hanniu fulanan laqad istalaha ma'a Allah. Jamani, mpongezeni fulani kishapatana na Allah. Sallu ala nabii, huyo ndo Allah. La ilaha illa Allah, lasna rabbu siwaka wala maabudun ghairuka ya Rabb. Ya Allah, tusamehe madhambi yetu ya Rabb. Hebu mtu ajifikirie nafsi yake. Wallahi, si vijana tuna madhambi kuliko wazee. Sisi vijana tuna madhambi kuliko wazee. Bali linsanu ala nafsihi basira. Nabii Allah Musa walipoenda katika salatul istisqa, wanapoomba mvua, wanaomba mvua, basi Allah jalla wa ala anasema asiteremshi mvua baina sufufi lmusallina rajulun asi, baina ya safu za Waislamu kuna mtu amekubuhu kutenda madhambi, wallahi siteremshi mvua. Faqama Musa khatiba, Nabii Allah Musa akasimama akahutubikia, akawaambia, enyi Wanaisraeli mliokuwa mmesimama katika salatu istisqa, Allah amesema haiteremshi mvua baina sufufi lmusallina rajulun asi, baina ya safu za Waislamu kuna mtu huyo hajafikiria hata kuleta toba. Leo inafika hatua kijana anatenda dhambi, anasema Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kama mimi nishadata, Mungu anajua kuwa mimi nishapinda. La ilaha illa Allah. Naambia wewe utaenda kukutana naye vipi Mungu akikuuliza siku ya Kiyama? Anasema Mungu akiniuliza siku ya Kiyama nitakatika, nitacheza ngoma. Kama Mungu unamchezea ngoma, akasema hajali ngoma yako, akasema akiniuliza nitamtizama tu, simjibu lolote. Waislamu leo ndo wamefika hivyo. Wallahi ya maneno usitengee. Hamjawahi kusikia mtu anakuambia bwana nenda peke yako peponi utanifungia mlango? Hamjasikia? Hamjasikia Waislamu? Nyie mnajua moto wa Mungu, nyie mnajua moto wa Allah. Allahumma la nakuwa ala nari ya Rabbi, la nakuwa ala nari, la nakuwa ala nari ya Rabbi, hatuwezi moto ya Rabbi, hatuwezi moto. Sienda sema Man adhnaba wa huwa yadhahaku dakhala an-nara wa huwa yabki, anaotenda dhambi huku anacheka ataingia motoni huku analia. Nani anaotenda dhambi amekasirika analia? Nani? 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 Ayuha almubarakun, baina sufufi almusallina rajulun asi, baina safu za Waislamu kuna mtu ameasi, Mungu aleti mvua. Musa aliposema vile mwenyewe akaifahamu nafsi yake, na kila mmoja hapa tuliokuwa hapa, mpaka mimi mzungumzaji, ana vituko vyake anavijua, ana dhambi asili, tukomeke nazo, tusemeni insha Allah. Kuanzia leo tusemeni insha Allah, tutubieni, hatujui muda gani tutakufa. Tia nia ndugu yangu, tia nia, ukitoka hapo unabadilika kijana. Kwa nini nakwambia hivi? Hujui muda gani utakufa. Tunaenda mji mmoja, tunamfanyia mtu fikra ya dawa, kijana naambia acha hichi na hichi, kaja na babake. Alipokuja kijana yule na babake, basi babake katia nia awe na sisi kwa muda ule.
Akaandika jina lake na yule kijana na yeye akatiwa nia. Sasa kijana ametoka nje. Vijana sasa ndio tunapoteshana. Mimi mwenyewe si mzee, kijana au sio Waislamu? Sio mzee mimi. Hii kazi sio vizee, ni kazi sote umma. Yule kijana alipofika nje, vijana wenzao akamwambia, asikiza bwana, sisi nataka kwenda Silver Day Out Malindi kule, tukajibwage tukajirushe, si unajua mimi msanii kioo cha jamii naona mbali kwa darubini kali, au sio? Vijana ambia ya. Kijana akamuathiri maneno. Akasema mzee wangu kuna kishee kimoja kakisikiza maneno yake, kile kishee noma kweli kweli. Hata anasema kile kishee kimekuwa noma. Wakati hapo tulitoka kwenda kuwafanyia dawa sehemu fulani, vijana walivyotuona sisi wanakwenda mbio, mmoja anavuka barabara akapigwa busa na matatu, kafa hapo hapo. Nasema tu dawa hao wanakuja, ile anakimbia tukachezea mzinga, naambia anaenda kukutana vipi na Mola wake. Basi yule kijana mwambieni kile kishee akufute jina lako. Basi yule kijana usiku akaja mbio, alipokuja akasema, shehe sikiza, nipe mzigo wangu kisha nifute jina langu. Nishaongea na mzee. Akamwambia kijana, mahali man, twende kwenye dawa. Akasema sikiza shehe, nitakuletea vagi sasa hivi, sio? Tusivunjane heshima, usilete kilemba chako kaa tairi la gari hapa. Tukaona itakuwa mtihani. Kijana anaweza kukupiga hata kama sisi waumini kawaida yetu mtu akikupiga usimrejeshee, au mnasemaje? Mwache, kama alivyofanya yule nani, mtoto wa Adam alikuwa na nguvu zaidi, akasema mimi inni akhafu Allah, au sio? Ramadhani ndio inatufundisha hivyo, mtu akikutukana hata kama una mdomo wa kumjibu useme nini? Inni saimun, mimi nimefunga, funga kinywa chako. Basi yule kijana, ndugu zangu, alichofanya akaandikwa jina lake akafutwa. Alipofutwa, najua nini kilichotokea? Usiku kijana kalala. Baada ya kulala kijana yule akaota watu wanaitwa kwa majina yao, wanaingia katika sehemu, mpaka babake amefika zamu yake. Kijana kufika yeye zamu yake akazuiwa. Alipozuiwa akaambiwa, wewe umefuta jina lako. Kijana akashtuka, kumbe njia ya kwenda peponi. Akarudi msikitini akamwambia Sheikh, niandike jina langu. Na leo anafanya dawa ulimwengu mzima. Insha Allah ndugu zangu, time imekuwa kubwa, insha Allah mtanisamehe tulipokosea, na kama nimezidisha muda, maybe na Adam sikusudii, kwa hiyo naomba mnisamehe. Naheshimu kawaida zenu, na mimi naomba mnisamehe kama nimezidisha muda. Binadamu, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mungu, hakuna alokamilika isipokuwa nani? Allah. Na mimi niseme watu wa mji huu na kupendeni nyote, na Mungu akujazeni kheri insha Allah nyinyi na vizazi vyenu. Na Mungu amrehemu shekhe wa hapa, Sheikh Ali, mzee wetu sisi, ametulea watoto wake, mimi nimesoma naye kina Sheikh Saadi na wengine wote hao. Mungu awabariki na wao wafanye kazi na watu wa salihina, na kupendeni nyote. Na mimi naomba inshallah mniombee dua zenu, Mungu atudumishe katika kazi hii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'alna min ibadika muttaqin mukhlasin. Allahumma sahhil lana ma nuridu wa najina mimma nakhaf bi fadlika latif. Allahumma taqabbal a'malana, Allahumma ihfaz abna'ana, Allahumma ihfaz nisa'ana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan, buriktum.